Yes, tayari joto limezidi kupanda, morali imezidi kuwa kubwa, hamasa ipo juu kweli kweli. Tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Ikiitwa Kariakoo Derby, maana yake unazungumza moja katika mchezo mkubwa kabisa barani Afrika. Ziko tafiti mbalimbali zimefanyika kupitia mitandao tofauti tofauti na imeiweka dabi yetu ya Kariakoo ndani ya dabi tano bora barani Afrika. Ni jambo la kujivunia sisi kama Young Africans kuwa sehemu ya hiyo dabi ya Kariakoo. Joto limezidi kuwa kubwa kwa sababu thamani ya mchezo wenyewe sasa wa siku ya Jumamosi, thamani yake zile pointi 3 zimekuwa na shauku kubwa kwa wanachama, wapenzi. Mwenyezi Mungu tupe uhai. Naibiaibia kidogo ndugu yangu wewe, naangalia afu naibiaibia kidogo. Thamani ya zile pointi 3 zimeleta hamasa pia kwa wachezaji wetu kuona kwamba sasa tunakwenda kupambana kwenye mchezo muhimu dhidi ya mshindani wetu kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Kwa hiyo sio mechi ya kawaida na haitakuwa mechi ya kawaida, na sisi pia Yanga hatutaingia kikawaida Benjamin Mkapa. Unielewe vizuri hapo eh? Sio mechi ya kawaida na haitakuwa mechi ya kawaida, na sisi Yanga wananchi hatutaingia pia kawaida Benjamin Mkapa.
Ni hadithi angalau unachokiona hapa kwenye mazoezi ya mwisho, ikiwa imebaki siku moja tu ya maandalizi mengine ya final, finalization of training. Nieleze hapa unachokiona.
Naona motivation ipo juu. Wana Yanga nafikiri wananijua muda mrefu. Kuna kauli nikiwaambiaga ni kauli ambayo inazungumzwa na mtu anayejua mpira. Anayejua mpira. Anayejua mpira anakuja hizo kelele bwana. Ni kauli ya mtu anayejua mpira. Hiki ambacho nakiona hapa Avic Town, maandalizi ninayoyaona hapa, hamasa, motivation, aina ya mazoezi, namna wachezaji wanavyopokea mazoezi inatupa nguvu, inatupa nguvu, inatupa ari kwamba kuna kitu kizuri kinakwenda kutokea. Yaani nikishaonaga tu hali hii, hamasa hii, motivation namna hii, namna players wanajituma kwenye pitch, kinachobakia hapo ni dua tu shehe wangu. Watu wako tayari, vyuma vimeumana kweli kweli.
Mara mwisho kuona hali kama hii kwenye training ni lini, dhidi ya mchezo gani?
Ndugu yangu, hali kama hii ninapoionaga mara ya mwisho, wananchi walifurahi. Wananchi walifurahi. Sasa kiwango cha furaha sitaki kukisema hapa. Lakini watu walifurahi motivation kama hii.
Okay. Hali ya kikosi, pengine ripoti kutoka kwa daktari, wachezaji wetu wanaendelea vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo jeshi Kouassi Attohoula Yao amefika hapa Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi. Maana yake sasa inatupa ratiba kamili kwamba hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeraha. Kama tayari Kouassi ameshaanza kurejea, maana yake hakuna mchezaji yoyote ambaye ana majeraha. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaamini kabisa hali hii Mwenyezi Mungu atusaidia, itaendelea mpaka siku ya mwisho. Tutakuwa na kikosi kamili na kazi itabakia kwa mwalimu mkuu sasa kuchagua silaha zake ni ipi sahihi tukafanyie nayo kazi pale Benjamin Mkapa inshallah.
Kwa nilivyoona kwa ufupi kabisa, anachokifanya Aucho kinakubali, anachokifanya Boka kinakubali, kila kinachofanywa na wachezaji hapa mazoezini kinakubali. Wewe umeona nini?
Nimeona maandalizi mazuri, nimeona maandalizi mazuri, maandalizi mazito. Nimeiona timu ambayo iko tayari kwa ajili ya mchezo mkubwa. Unajua kuna vitu vingine vya training hapa huwezi kuvizungumza vyote, lakini wananchi wanielewe kwamba timu iko tayari. Timu iko tayari, wao wanatakiwa waongeze dua pasitokee majeraha yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tujitahidi sasa hii timu isiwe na upweke Benjamin Mkapa. Umeelewa? Yaani wasiwe wapweke. Wafanye maandalizi yote haya, jasho livuje, alafu wajikute wapweke Benjamin Mkapa. Itakuwa jambo la kuwasononesha sana wanajeshi wetu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, siamini mimi kama Ali Kamwe kwamba unahitaji sauti yangu, unahitaji sauti ya Jimmy Kindoki, unahitaji vigelegele, unahitaji ngoma kuja Benjamin Mkapa Jumamosi kuipambania timu yako. Mimi naamini mazingira ambayo tuko nayo, uhitaji wa pointi ambao tuko nao na utayari wa timu ambao tuko nao na ukubwa wa mchezo wenyewe dhidi ya wapinzani wetu Unatosha kabisa kukutoa nyumbani Jumamosi kuja Benjamin Mkapa saa 1:15 kakuta huko ndani kuja kupata burudani. Ni mchezo mkubwa ambao unatuhitaji kwenda kikubwa, kwa sababu sisi ni wakubwa. Twende kikubwa, tupambane, tuchukue pointi 3 inshallah.
Mbali na hapo umesisitiza sana dua. Dua, neno dua umelitaja mara nyingi hapa. Huu ni mwezi mtukufu.
Kwa sababu hasadi ni nyingi. Ehe.
Wa min sharri hasidin
Idha hasada wa min sharri hasidin idha hasada.
idha hasad.
Bila dua hawa watu watakuwa na upweke. Saizi wako watu huko Alwatan Abdulaziz, wako watu huko saizi shekhe hawalali. Wako watu huko saizi wanafukua chini kwa mikono, kwa midomo, wanahangaika. Wanahangaika kwelikweli. Lengo lao ni kuhakikisha wanawatia unyonge hawa vijana, wanawatia kidogo kuwapunguza punguza nguvu, baridi hivi, ili waende kuwapata matokeo mazuri yao.
Baridi.
Kwa hiyo hawa wa kuwalinda ni sisi. Yaani uongozi wote wa Yanga uko hapa. Uongozi wote, mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed GSM yuko hapa. Yaani leo Avic Town imependeza, ina raha. Avic Town leo ina nuru shekhe. Alhamdulillah, Mungu atupe uhai. Wanayanga nawaomba sana, tuongezeni dua jamani, tuongezeni sana dua. Tupo ndani ya mwezi mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tupo kwenye ibada ya Kwaresma. Kwa kila mtu arudi kwa Mungu wake.
Kila mtu alikuwa na somo.
Ehe. Kama mtu ni mjanja mjanja unakona kona kama Priva, tulia. Hizi siku mbili tulia, iombee dua timu yako. Kaa chini, amka usiku, sali sana. Wewe usisali kwa ajili ya kitu chochote kile, usimwombee mtu ubaya. Wewe sali tu Mwenyezi Mungu awape nguvu hawa. Basi.
Basi.
Yaani usiweke dua yako, usiweke dua mbaya na wewe ukaingia kwenye hasad.
Waamke salama.
Hapana. Wewe usiombee watu dua mbaya. Mwambie Mwenyezi Mungu tu, wewe si ndo mwingi wa rehma, wewe si ndo mwingi wa kujalia kheri. Mimi sitaki mtu apate shida. Nataka tu waruzuku hawa wachezaji wangu wawe fiti, wawe tayari ili haki ikapatikane Benjamin Mkapa. Amin.